Mimi Kesis Robin ndio nasimama kiti ya ubunge hapa Mlima Elgon as an independent candidate. Kiamwochi chorwenyu Netabia ambu bitonin alenji lalaye mroni kimnyesut keneme mano kimnyesut ibo Mwebet, keneme kimnyesut olin bo Mogotu. Kilencho acha makingiutiu alenji achewe ane kanyandoeni wakanyani kimnyesut olin bo Mogotu kunyo kakany ra ma mita kenya bana achure ng'weny kunyo amache chi chekinama kong kwa sababu kisibamwochi amwochi kile akachilil mron labatani karkei labatani yobendi biik kosakas meyochin ng'okik tugul maunyoto yobendi biik kosakas meyochin ng'okik tugul mi ng'okit nyo ikase kokise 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 kakile kityo tiondo kimingine ng'okit akanyo ikase koshenye koshenye konemu ng'alyapta kakichas. Ane kakesis Robin ng'okit nimita akise bana kale kiti tiondo mita bitobit kole kanam basarurye kunyo kait mrechu konyor choto olin kamulda tiondo makwang kicho kimondo kala kamulda kile ne kichonendeni amune.
Mambo ya uchaguzi, tukichaguana watu hujipata opposition kimakusudi. Hakuna mtu ambaye anapanga kwenda opposition. Mimi naomba watu wa Mount Elgon tujipange, tuwe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
Nominations za Ford Kenya, hata kama wengine watasema ilikuwa sawa, lakini mimi nitasema kwamba hatukuwa na usawa, hatukuwa na haki, hatukuwa na ukweli. Kwa hivyo yule labda alipewa hiyo tikiti, wacha tutakutana na yeye tarehe 9. Watu wa Mount Elgon wataamua mbichi na mbivu. Nomination mtu anaweza pitia kwa dirisha, mwingine kwa shimo, mwingine kwa mlango.
Ni mama mwenzangu, lakini nataka nieleze kwamba tusiharibiana majina. Evans Chemwata alipita clean, hakuiba kura.
Lakini pale kwa debe ya mwezi wa 8 tuko kwa rada, tuko kwa debe na hakuna kitu itaweza kuturudisha nyuma. Nataka niwashukuru sana. Tunaanza safari yetu.
Mimi nilikuwa na aspirants mbili ya Ford Kenya, nilikuwa na Evans Chemwata, nikakuwa na Jane Chebet. Ni mama mwenzangu, lakini nataka nieleze kwamba tusiharibiana majina. Evans Chemwata alipita clean, hakuiba kura. Ya pili, na nataka niwaeleze hata yeye kama ameenda chama ile ingine bado ni mtoto wetu, tutajaribu kumpigia kura. Akipita tutasema asante. Ule mjumbe tutaletewa, tutafanya naye kazi.
Mambo ya Ruto ya kutafuta kura mlima hii alitafuta ya kutosha, na ninyi mnajua hata wakati ndugu yangu mwingine alisema Azimio hapa akibe beto sana. Ni kumaanisha Mount Elgon wanaelemea upande gani sasa? Katika UDA, si namna hiyo? Kazi ambayo imesalia viongozi ambayo mko hapa ni kuleta Ruto Mount Elgon. Tunaambia yeye tunataka county kabla miaka 5 haijaisha. Tunataka Mount Elgon constituencies igawanywe mara 3 kabla miaka yake 5 haijafanya nini? Haijamalizika. Na tunataka barabara ya Kapsokwony na ile ya kutembea huko ndani kutafuta viazi ya kupeleka huko kwa Waluhya huko chini iwekwe lami ili chakula iteremke vizuri. Hiyo ndio tunataka, naenda atafute kura mahali pengine. Ikochi Mheshimiwa Arap Samoei Ruto ng'alek chechache kokokoito mrechu kora ng'alek kwa. Lakini achek manakikoite ambikendo nyekaram. So we want area MP Kapondi utuite mara moja na utuitie party leader wa UDA tuambie mambo yetu kabla hajakaa kwa kiti yake kule Nairobi. Yesu mjine Mungu sone. Mungu awabariki.
Raundi hii msiende mkapigia chama kura. Mmeteseka kwa miaka 5. Nataka kuuliza wananchi wa Kimobo, bado mnataka kuendelea kuteseka? Hapana, si ndio? Tunataka kiongozi wa kufanya na kuleta maendeleo, ama namna gani? Saa hizi mkiona kwa social media hiyo nini imetoka yenye inasemekana pesa ya barabara ya Kimobo kwenda huko juu iko complete. Hiyo pesa madate beno kanipiga Kimobo. Ogi rongi kweli barabara na tojo ngoni ndao go rongi kweli mara.
Lakini kwa kema na kirongi murram. Hii pesa ya murram inaenda wapi? Tusipoambia watu ukweli, mnataka nani ambia watu ukweli? Si ndio? Tuambie watu, tuambie. Na hakuna kubembelezana, my friend. Lakini nataka niseme leo peupe hapa mchana, sitakubali wananchi wangu waendelee kuteseka. Amita ba wiret my full power, naenda kuunga huyu kijana anaitwa Silas Cheren mkono. Amuka mheshimiwa. Huyo ndio kiongozi wangu kwa saa hizi. Naambia nyinyi hapa, mkiweka hapa kura zenyu, tuko sawa kabisa. Sawa sawa?
MCA kenye nakwambia kwamba jitayarishe, vitabu vyako vimetolewa nje na tuko tunasoma leo hii. Ile miradi yenye umefanya, ile pesa ambayo imeingia mifukoni mwako, sasa saa hii vitabu tunasoma wazi wazi. Na tutawaletea wananchi msome muone pesa ngapi imefujwa kwa hii ward ya Elgon. Na tunataka tukomboe Elgon. Hatutaki watu watoke Cheptais, watoke kwingine wanakuja kupiga kura hapa kwa sababu ya kusaidia mtu ataendelea kubaki MCA. Vitu vyetu havitatoka Elgon Ward isaidie watu wa maward ingine. Vitu vya Elgon Ward tunataka ibaki Elgon Ward, isaidie watu wapiga kura wazaliwa wa Elgon Ward.
Nataka niseme tukiuza sera, tusiingilie familia ya mtu. Wewe sema unataka kutufanyia nini? Hiyo ward si vile uliacha. Hiyo kahawa ambayo anatuambia, hawezi kutaja hata watu tano katika Kimobo. Kwa sababu ni pesa ya umma, haikutoka kwa mfuko yako. Tunataka ukikuja next time, taja watu ambao walifaidika kwa kahawa. Mimi nimetembea, unaweza pata hapo mmoja, wengine hapo, kwa sababu pesa yenu ilitumika. Mimi nikichukua uongozi, mandugu zangu ambao tulipigana vita, niliwaleta karibu. Mambo ya scholarship sikupagua, maendeleo sijapagua. Na mimi nataka nihakikishe tarehe 9, kwa sababu watanichagua niingie huko. Najua Mheshimiwa Godwin ako na njaa, na mimi nitakuchunga. Mimi ni mcha Mungu. Watu wamesema kuna makaratasi watawaletea nyinyi msome. Si ya 2013 mpaka 2017 tutaweka kwa meza, ya 2017 mpaka 2022 tutaweka kwa meza, na nyinyi raia kagua sasa kazi gani imefanyika. Na mimi sina wasiwasi, kazi nimechapa. Mimi nataka tu niombe, tukifanya siasa tuweke amani, tusiweke hasira.
Kumingine kokutakanyo ikasa koshenye, koshenye konom ng'alyapta, kakichas. Ane kakesis Robin wok nimita kisaba na kale kitit chonda mita bitobir kole. Kana basarurye. Kunyo kait murechu kunyor chota olin kamulda chonda. Makwang kicho kimonda kila kamulda kila ne kichon endeni amune. Kuyani